Naam, wanawake ni sehemu kubwa ya wananchi katika taifa hili waliofaidika sana na kutekelezwa kwa ugatuzi. Baadhi yao katika kaunti tofauti hapo awali, ama tuseme miaka 5 kabla ya ugatuzi kuanza kutekelezwa kikamilifu, walikuwa hawawezi kuanzisha biashara, kupata ufadhili, kupata mikopo au hata ushauri wa aina yoyote kuwawezesha kutekeleza biashara kwa urahisi. Lakini hivi sasa mambo ni tofauti. Hapa Kakamega tumeweza kukumbana na mwanamke mmoja kutoka kaunti ya Mandera, na ni sehemu tu ya baadhi ya wanawake ambao wameanza kupata ufanisi mkubwa kufuatia ugatuzi. Miaka 5 iliyopita Mama Muslima Isaac mwenye umri wa miaka 42 alikuwa amekata tamaa baada ya biashara yake ya kutengeza siagi kusambaratika. Tofauti na watengezaji siagi wengine, Mama Muslima anatumia mikono yake na chombo hiki kulainisha maziwa na mafuta. Ni kazi ambayo humchukua saa nyingi ili siagi yake ilainike vizuri.
Sasa nilikuwa na mtungi ya kuweka maziwa fresh, nimeweka jana usiku tuseme. Sasa ni kazi asubuhi vile nimeanza, nikatoa hiyo maziwa mafuta na maziwa mala kando. Sasa maziwa nilipotoa nikapata mafuta, mafuta nikaweka juu ya moto. Nikachukua kofi, nikaweka hiyo mafuta ndani. Hiyo kofi ilipoiva nikaweka kwa sahani ile unaona hapo. Hiyo sahani nilipoweka nilikuwa na kikombe nne, ilikuwa chai tayari. Nikaweka chai kwanza ama maziwa fresh, ile maziwa mala nimeweka kando, hawezi kuwa hiyo.
Kabla ya utekelezaji wa ugatuzi, alikuwa na wakati mgumu kupata soko na hata mikopo ya kuendeleza biashara hii.
Zamani hatukukuwa na training ya kutosha. Saa hii county ilipoanza tukapata training tofauti tofauti, kujua njia ya kutengeneza vitu ambao tunaweza uza, sababu tulikuwa tunajitengenezea wenyewe.
Lakini mambo yalianza kubadilika baada ya serikali ya kaunti ya Mandera kubuniwa. Alitafuta usaidizi kutoka kwa wadau na kuupata.
Hatukuwa tuna value hivyo. Kwa hivyo sasa hii tumepata njia mingi ya kufundishwa, tukawa tunatengeneza hiyo udi, tunaongeza hiyo dawa, kuna lubadin kando, kuna hiyo maziwa mala bila kuweka dawa. Tulikuwa tunaoneshwa kuweka dawa, lakini yetu haiweki dawa.
Waziri wa kilimo katika kaunti ya Mandera anasema uwekezaji wa wafanyabiashara wadogo wadogo umepewa kipaumbele.
Akina mama wamejitahidi sana kutoka ugatuzi ianze. Tumewasaidia sana katika yale mambo yote wanafanya. Kwa mfano, kuna grupu ya wamama wanatengeneza yogurt kutoka maziwa ngamia. Mbeleni, kabla ugatuzi hawakuwa wanajulikana wanafanya nini, lakini baada ya ugatuzi umuhimu yao na yale ambao walikuwa wanafanya imejulikana.
Mama Isaac ni mmoja wa wafanyabiashara wanaohudhuria kongamano la tano la ugatuzi katika kaunti ya Kakamega, na anaungama kuwa ugatuzi umemletea faida nyingi.
Wanawake siku hizi wanakaa nyumbani wakingoja wazee walete. Kwa hivyo wazee wanaongezewa, wanakuta tu kila kitu tayari, tukipata kidogo kwao tunaongeza ile tulikuwa naye.
Anataka serikali za kaunti zitilie maanani moja ya ajenda kuu za Rais Uhuru Kenyatta ambayo ni uwekezaji.